Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili takatifu ya Luka sura ya 6 aya ya 1 mpaka ya 5. Tusikilize somo lenyewe. Ikawa siku ya Sabato moja, alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao? Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana anakosoa tafsiri mbaya ya Sabato. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema hivi juu ya Sabato: uingiapo katika mmea wa jirani yako, waweza kuyapupura masuke kwa mkono wako, ila usisongeze mundu katika mmea wa jirani yako. Kumbukumbu la Torati sura 23 aya 25. Hivyo kile walichokifanya mitume kilikuwa halali, ila kilionekana kuwa si halali kwa kuwa kilifanyika siku ya Sabato. Walichokifanya kilifanana na kazi zilizokatazwa siku ya Sabato, nazo ni kuvuna, kupura, kupepeta na kupika. Hizi ni kazi mojawapo zilizokatazwa siku ya Sabato. Mafarisayo waliwalaumu, lakini Bwana aliingilia kati kuwatetea mitume. Aliwatetea kwa kutumia historia yao kama Biblia yao inavyosema. Daudi akiwa na njaa pamoja na vijana wake walikula mikate ya uonyesho au mikate mitakatifu ambayo ilikuwa inaliwa na makuhani, na aliila kwa kuwa alikuwa na njaa yeye pamoja na vijana wake. Tazama kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 21 aya ya 1 mpaka ya 6, na pia Walawi sura ya 24 aya ya 5 mpaka ya 9. Kama walivyokuwa na shida na wakala mikate ile, ndivyo na hawa mitume, kwa kuwa wana njaa, hawana hatia kwa kile walichokifanya.
Sabato haiwezi kuvunja amri ya huruma. Mahitaji ya lazima hayana sheria. Na Bwana anasema, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu na moyo wake wa upendo na huruma ni Bwana wa Sabato. Upendo na huruma ni fadhila zinazotawala Sabato. Bwana kwa kunukuu Agano la Kale aliwaonya Mafarisayo na wengine wajifunze na wajue kutoa tafsiri sahihi ya neno la Mungu. Hayo aliyowaambia wale, anatuambia na sisi tujue kutoa tafsiri sahihi ya maandiko matakatifu. Tujiadhari na wale watoao tafsiri potofu za neno la Mungu ambao wameenea kwa wingi katika nyakati zetu hizi. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Na kuandikia haya nikitaraji kuja kwako, lakini nikikawia mpate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu, Mungu aliye hai. Na kuandikia haya nikitaraji kuja kwako, lakini nikikawia mpate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu, Mungu aliye hai. Basi Roho anena wazi wazi, nyakati za mwisho wengi wataikana imani yao, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya Shetani. Na kuandikia haya nikitaraji